Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Hilo mimi nakubali. Limemtaja Yesu ni Mungu mkuu.
Okay.
9:5 hiyo Warumi.
9:5 inasema, na katika hao alitoka Kristo kwa njia ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Sio hilo tu ndio linamwita Yesu ni Mungu mkuu.
Amina.
Unaona bana, na hiyo nayo inamuita ni Mungu.
Okay.
Hapo mimi nakubali kwamba hizi andiko zinamuita Yesu ni Mungu, lakini sasa hili ni kuonesha kama huu ni uzushi alioufanya Paulo.
Hapo hapo tunaenda kuthibitisha kwamba Yesu ni Mungu, na kama ni Mungu maana alikuwepo tangu mwanzo. Ndio tunakuja kwenye Yohana 1:1. Nataka tuanzie hapo kwamba Yesu ni Mungu. Anasema hivi Yohana 1:1. Kwanza, yani kwamba alitoka wapi? Tujue tu kwamba neno akawa mwili. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ni hapo tu kwamba huyo neno naye alikuwa ni Mungu. Kama neno alikuwa ni Mungu na Yesu tunakubali alikuwa ni Mungu kwenye Biblia na Qur'ani na Yesu tunakubali kwamba ni neno. Qur'ani inakubali Yesu ni neno. Biblia inakubali Yesu ni neno. Huyo neno alikuwa ni Mungu.
Qur'ani pekee ndio ilisema huu ni neno kutoka kwa Mungu la kusema umbwa, Mariam zaa ukazaa. Qur'ani pekee yake ndio inasema hivyo.
Okay.
Kwa sababu maneno ya Qur'ani imepangika kiusawa jinsi inavyotakiwa kwa mpango wa Mungu muumbaji.
Okay.
Lakini Biblia haikumuita Yesu ni neno.
Okay.
Hakuna popote Biblia inamuita Yesu ni neno, hakuna. Kama wapi mfano? Hebu nipe mfano, kwa andiko gani Biblia inamuita Yesu ni neno? Hakuna, isipokuwa Qur'ani ndio ilisema Yesu ni neno kutoka kwa Mungu la kumwambia Mariamu zaa, Mariamu akazaa. Yaani ni neno la Yesu kuumbwa. Yesu ni kiumbe kama viumbe wengine. Lakini neno hilo la kusema Yesu ni neno kwenye Biblia hakuna. Kama lipo nipe andiko lolote. Ikiwa ni hiyo moja moja, hakuna hapo Yesu.
1:14. Hii Yohana.
Soma.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Naye neno alifanyika mwili. Kwa hiyo hapa sasa tunamaanisha kwamba huyo neno ni Yesu aliyefanyika mwili akakaa kwetu.
Sasa hapa nataka tuchambue andiko hilo.
Ndiyo. Ndiyo.
Tuchambue andiko hilo.
Ndiyo.
Hakuna neno Yesu hapo, hakuna.
Okay.
Wanaokuwa wanadhani kwamba hapo kuna neno Yesu, hakuna.
Okay.
Ni uelewa wao mdogo. Ndugu zetu uchambuzi hawaujui, ni kukurupuka. 1:14, naye neno alifanyika.
Nyika mwili.
Hapo hapo kwanza.
Ndiyo.
Ikiwa tutamtia Yesu hapa ndiye neno iliyofanyika, itakuwa na maana kwamba Yesu kaumbwa, kwa sababu maana ya kufanyika ni kuumbwa.
Mwili.
Soma Zaburi 103.
Zaburi 103.
Anza 43 59.
Zaburi.
A Qur'an
Qurani
43
43. Sawa.
59
Sawa. 56. Qurani
59.
43:59 inasema, hakuwa yeye Isa ila ni mtumwa tuliyemneemesha na tukamfanya ni mfano kwa wana wa Israeli.
Unasikia hapo?
Ndiyo.
Tukamfanya. Kwa hiyo neno kufanya ni kuumbwa.
Okay.
Unasikia ndugu yangu, neno kufanywa ni kuumbwa.
Okay.
Kama vile 3:47 ilisema, ongeza 3:47 Qur'an.
3:47
3:47 Qur'an.
inasema 47, Mariamu akasema, Mola wangu mlezi, vipi nitampata mwana na hali hajanigusa mwanadamu? Mwenyezi Mungu akasema, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba apendacho, anapohukumu jambo huliambia kuwa likawa.
Unasikia? Kwa hiyo unaposikia neno kufanyika, bimaana ni kuumbwa.
Okay.
Sawa? Aya, so rudia Zaburi 33:6.
Zaburi 33:6.
6.
Mstari wa 6 anasema, kwa neno la Bwana mbingu ziliumbwa na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Rudia tena.
Kwa neno la Bwana mbingu ziliumbwa na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Hapa Biblia inasema hivi, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika.
Okay.
Hapa kufanyika ndio kuumbwa. Huko wanasema ni kuumbwa.
Ndio.
Hapa wanasema zilifanyika.
Ndio.
Kwa hiyo unaposikia kule wanasema kwamba naye neno alifanyika mwili, na neno kufanyika ni kuumbwa.
Ndio.
Sasa tukidai huyo neno ni Yesu, itakuwa na maana kwamba Yesu kafanyika mwili, maanake kaumbwa. Swali.
Ameumbika mwili, sio ameumbwa.
Sawa, ameumbika.
Haja. Ndio.
Kaumbwa na nani? Kaumbika, sawa. Kama ameumbika, bimaana kuumbwa kwake kumefanyika. Sasa kumefanyika na nani?
Si ni Mungu? Kama ameumbika, kama amefanyika, kuna yule aliyefanya. Kuna kitu kufanyika na kuna yule aliyekifanya. Tukidai huyo neno alifanyika mwili ni Yesu, moja kwa moja tutakuwa tunaingia hapa kujua kama kumbe Yesu kaumbika. Na kama ameumbika tayari atakuwa si Mungu, kwa sababu Mungu haumbiki. Mungu haumbwi. Nasema uongo? Kwa itikadi ya Wakristo Mungu anaweza kuumbwa?
Kweli kweli Mungu. Hapana.
Haiwezekani.
Na ndio maana huwa tunasema Yesu hajaumbwa.
Hajaumbwa. Kama hajaumbwa maana yake hawezi kuumbwa. Kama hajaumbwa maana yake atakuwa ni Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini hapo unasema kwamba neno alifanyika mwili, huyo ni Yesu. Sasa hapo amefanyika bimaana ameumbwa, itakuwaje awe Mungu na ameumbwa?
Tukirudi pale pale tuliposoma kwenye Zaburi. Zaburi 33:6. Anasema kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Na kwa pumzi yake na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Nataka tukishasoma hilo andiko twende moja kwa moja kwenye Mithali 8:30.
Lakini ile 14 hatujamaliza.
Hatujamaliza hiyo 14. Nataka Mithali 8:30.
Mithali 8:30, Mithali.
Mithali 8:30.
Naam.
Nataka niseme kitu kimoja hapo kwa sababu nataka tu niseme lile neno pale kwamba kwa neno la Mungu mbingu zilifanyika.
Naam.
Kwa neno la Mungu mbingu zilifanyika. Nataka ninachomaanisha hapo neno la Mungu ni huyo Yesu, kwa sababu Mithali 8:30 anasema ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima milele. Kwamba yeye ndo alikuwa stadi wa kazi, na ndio maana unasema kwa neno lake kila kitu kilifanyika. Na hata hapa tukija kusoma pale kwenye Yohana tunasema kwamba vyote vilivyofanyika vilifanyika kwa ajili yake, yani yeye ndo alivifanya, Yesu ndo alikuwa anafanya. Kwa hiyo kwa neno la Mungu mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Ni Yesu ndiye aliyekuwa anafanya, kwa sababu huyo neno ndiyo Yesu.
Hakuna popote wanasema huyo neno kwenye Biblia ndio Yesu. Biblia nzima hakuna.
Ndio nimetoa ile 14.
Haisemi ni Yesu, soma vizuri 8:30.
Okay.
Haisemi neno Yesu. Wakristo wamepachika. Hakuna neno Yesu hapo.
Kwenye 38. Kwenye 8:30 Mithali.
Soma hiyo.
Ndipo nilipokuwa pamoja naye. Nazi hapa, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Yeye ndio alikuwa mfanyaji wa kazi.
Yeye nani?
Yesu.
Hakuna Yesu hapo. Kwanza tizama huyu msemaji hapa ni nani, ili upate kujua huyu ni nani ambaye anasema nilikuwa hapo. Sio alikuwa hapo, bali nilikuwa mimi mwongeaji, nilikuwa.
Ndio. Ndio.
Ukisoma moja moja Mithali, msemaji ni Suleimani.
Okay.
Kwa hiyo hapo wanaposema nilikuwa pamoja na Mungu, maana yake ni mimi Suleimani nilikuwepo. Haikusudii Yesu hapo. Na kuwepo kwa Suleimani sio kitu cha kawaida. Ni kila binadamu huko mbingu na ardhi haijakuwepo. Kila binadamu alikuwepo, na wewe ulikuwepo, na mimi nilikuwepo.
Kila binadamu. Okay.
Kila binadamu alikuwepo kabla hajazaliwa katika tumbo la mama yake.
Okay.
Alikuwepo. Lakini alikuwepo vipi? Alikuwepo kirohoroho. Kwa hiyo Suleimani anaposema nilikuwepo hapo mbele ya Mungu kama stadi wa kazi, sio la ajabu. Ni kila mwanadamu alikuwa hapo mbele ya Mungu kama stadi wa kazi kabla mbingu na nchi hazijakuwepo. Hakuna Yesu hapa. Ni watu tu wanapachika kwa kumzulia Yesu.
Mwendelezo wa hilo neno sasa sisi huwa tunasema ni hii Yohana 1 mstari wa 3 unasema hivi, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwamba chochote kile kilichoumbwa bila Yesu hakikuumbwa.
Hakuna bila Yesu. Neno bila Yesu hakuna.
Bila neno hakikuumbwa.
Bila neno.
Ndio.
1:17-18 Yakobo ndio ile ilisema kwa kupenda kwake yeye. Kupenda kwake yeye kila kitu kiliumbwa kwa neno lake. Kwa hiyo kila kitu kiliumbwa kwa kupenda Mungu. Bila Mungu kupenda kwa kumwambia kuwa, hakuna kitu kingejitokeza. Yaani Mungu alipenda kwa neno lake kitu kiwe na kikawa. Hangelipenda Mungu kutoa neno lake kitu hakiwezi kikatokea. Kinatokea kwa sababu Mungu alipenda. Ndio nasikia kwa kupenda kwake. Nani? Mungu kutoa neno ndio kuwepo kwa kila kitu.
Okay.
Mimi na wewe tumeumbwa kwa kupendwa kwa neno la Mungu. Bila Mungu kutoa neno haungekuwepo, mimi singekuwepo. Lakini hakuna Yesu hapo. Kumuingiza Yesu hapo ni itikadi sasa ya kanisa, lakini sio maana ya msingi wa maandiko.
Okay.
Turudi 1:14.
Sawa.
Nalo neno lilifanyika mwili
Mwili. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukauona kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
atokaye kwa Baba. Sasa kabla tujaenda tukamwona kama utukufu wa mwana pekee, tungali hapa kufanyika. Kufanyika tumepata maandiko yanasema ni kuumbwa.
Okay.
Kama neno aliyefanyika mwili ni Yesu, itakuwa na maana kwamba Yesu kaumbwa. Na kama Yesu atakuwa ameumbwa, moja kwa moja tutakuwa tumemtoa uungu.
Kwamba sio Mungu.
Si Mungu, kwa sababu asili ya Mungu hawezi kuumbwa.
Okay.
Lakini kuonesha maajabu sasa andiko hilo, kama umempachika Yesu na si Yesu.
Ndio.
Endelea sasa. Akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Ndio. Ndio.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake.
Akakaa kwetu. Ndio.
Utukufu wa nani? Wa huyu neno.
Ndio.
Utukufu wa huyu neno ni kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Atokaye kwa Baba.
Hapa inalinganishwa utukufu wa huyu neno unafanana na utukufu wa nani?
Ndio. Wa mwana pekee.
Inaonekana kuna neno na kuna nani?
Kuna mwana.
Sasa mwana atakuwa ni nani na huyu neno atakuwa ni nani? Kwa sababu hapa inaonekana ni wawili tofauti, lakini utukufu wao unafanana. Utukufu wa huyu neno unafanana na utukufu wa ule mwana pekee atokaye kwa Baba. Wanatofautisha, kuna mwana pekee kando na kuna neno kando. Neno si mwana pekee na mwana pekee sio neno, ni vitu viwili tofauti, lakini utukufu wao umefanana. Sasa ukisema huyu neno ni Yesu, sasa huyu mwana naye atakuwa ni nani? Yaani kwa mjibu wa Yohana 1:14 kuna Yesu hapo ndio, lakini kuna neno vile vile.
Ndio.
Neno ndio ile kauli ya Mungu ya kuwafanya watu kuwa binadamu. Ndio pale wanasema neno ilifanyika mwili, mwili ndio binadamu.
Okay.
Kafanyika mwili, katengenezwa mwili kwa neno la Mungu.
Ndio.
Na utukufu wake huyo binadamu aliyefanyika neno ndio utukufu kama utukufu wa mwana pekee, ikiwa na maana kwamba huyu binadamu aliyefanyika mwili ndio binadamu sawa na Yesu mwana wa Mungu. Hakuna uungu wa Yesu hapo katika 1:14. Labda kutakuwepo vingine, ishara nyingine au kigezo kingine cha kumfanya Yesu kuwa Mungu, lakini hapana Yohana 1:1 au Yohana 1:14.
Okay. Sawa, tunaendelea sasa. Tunakuja kwenye kigezo kingine. Kigezo kingine ni vile alivyovifanya Yesu. Huko alikosema kwamba nilikuwa fundi stadi wa baba yangu, kule umesema wewe kwamba yule ni Suleimani.
Sio mimi nimesema.
Biblia.
Biblia ndio imesema, sio mimi. Mimi sina tabia ya kujiongezea kama tabia ya Wakristo.
Sawa.
Wakristo huwa wanapachika, lakini mimi huwa katika uongeaji wangu siongei kitu kama mimi kupenda kusema. Naongea kitu kinachoandikwa.
Sawa, tuje kwa matendo sasa. Yesu tunaona anamfufua Lazaro, na tunajua anayefufua ni Mwenyezi Mungu. Yesu tunamkuta anamfufua Lazaro. Na alifufua wengine, lakini hapa nataka kwa Lazaro ambapo alimfufua kwa kumuita. Mtu tayari alikuwa tayari ameshalala ananuka, wakamfufua, akamfufua. Kama alimfufua yeye, ufufuaji ni wa Mwenyezi Mungu, kwa nini tuseme yeye sio Mungu?
Sawa, kuhusikana na ishara za Yesu kufufua
Ndio.
haiwezi ikawa kigezo cha kumfanya Yesu kuwa ni Mungu,
Okay.
kwa sababu hakuna ishara yoyote aliyoifanya Yesu manabii hawakufanya.
Okay.
Ishara yoyote unayojua Yesu alifanya, manabii walifanya. Tukimuita Yesu ni Mungu eti kwa sababu amefanya ishara fulani, basi na wengine watakuwa ni wa Mungu kwa sababu ishara hiyo hiyo wameifanya.
Ndio.
Na kama hawakufanya ishara hiyo, watakuwa wamefanya ishara mfano wake.
Okay.
Sasa ili upate kujua kama kufufua kwa Yesu haiwezi kumfanya kuwa yeye ni Mungu, soma wakati alipomfufua Lazaro. Alianza kufanya nini? 11:42 Yohana.
11:42 Yohana. Mstari wa 42 unasema, nami nilijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote.
Anza 41.
Naanzia 40. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Hapo Yesu ameinua macho yake juu mbinguni. Malengo ni kutaka kutafuta uwezo kutoka kwa Mungu. Hakuna uwezo aliokuwa anaufanya Yesu wake yeye. Yesu hana uwezo wote, hana. Hakuna uwezo ambao Yesu anayo, hana. Wala hakuna uwezo wote nabii yeyote anayo, hana. Manabii wote hakuna aliyekuwa na uwezo.
Okay.
Wote uwezo wao kwa kuuhitaji walikuwa na uomba kwa Mungu awawezeshe kile wanachokusudia kufanya kifanyike.
Lakini wao kama wao hawakukuwa na uwezo wowote. Yesu kama Yesu hakukuwa na uwezo wowote. Ndio maana hapo wakati anataka kumfufua Lazaro, kwa kuwa hana huyo uwezo, alianza kuomba uwezo kwa Mungu. Akainua macho yake mbinguni, akasema, Baba, nakushukuru kwa sababu unaniwezesha siku zote, na watu watapata kujua kama ni wewe uliyenituma. Yaani nataka kuonesha Mungu usiniaibishe, wananiamini mimi kama umenituma, kitendo ninachokusudia kufanya kifanyike. Teremka.
Nami nilijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nilisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Unasikia Yesu hapa? Nalijua kama wewe unanisikia siku zote, ikiwa na maana kwamba kila anachokusudia kufanya cha ishara tayari Mungu atakuwa amekwisha msikia. Wakati mwingine alikuwa anafanya hajaomba, lakini Mungu tayari ameshamsikia, anamwezesha. Kabla hata hajasema, Mungu anamwezesha. Wakati mwingine alikuwa anasema, anamuomba Mungu, Mungu anamwezesha. So unasikia hapo kwamba Mungu anamsikia siku zote. Bi maana kila ishara anayoifanya ni Mungu anakuwa amemsikia, alafu anampa uwezo wa kufanya kile kitendo. Endelea.
Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku. Akatoka nje yule aliyekufa akiwa amefungwa sanda miguuni na mikononi.
Unaona sasa, kamfufua Lazaro baada ya kuomba msaada kutoka kwa Mungu. Angelikuwa ni Mungu, hangeliomba tena msaada.
Okay.
Unasikia ndugu yangu? Ameomba msaada kwa sababu ye uwezo wa kufufua hana, ni mpaka awezeshwe. Sasa sio hilo tu, ikiwa kitendo hicho itakuwa ni kigezo cha kumfanya Yesu kuwa Mungu. Tizama, kuna watu wamefufua watu wengi, hata wenyewe Yesu hajawahi kufufua. Kuna watu wamefufua watu wengi. Yesu alifufua watu wenye kuhesabika. Sidhani kama walifika hata 7 ambao Yesu alifufua. Kama utakuwa umepita 7 hawatafika 10.
Okay.
Lakini kuna watu wamefufua kijiji kizima kama Dar es Salaam yote.
Okay.
Soma Ezekieli 37:1 mpaka 10. Angalia maajabu hayo. Yaani kuna watu wamefanya miujiza zaidi ya Yesu maradufu, lakini hawaitwi ni Mungu.
Okay.
37:1-10 Ezekieli.
Mstari wa 10 anasema, kwa habari za mfano wa nyuso zao walikuwa na uso wa mwanadamu, na hao wanne walikuwa na uso wa simba.
Ezekieli
Okay.
37:1.
37, sawa. Okay, sawa. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo lilikuwa limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe.
Unaona hapo? Anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Unajua maana ya mkono wa Bwana?
Manake nguvu zake.
Manake nguvu za Mungu zilikuwa juu yake.
Okay.
Alichokuwa nakifanya ilikuwa ni nguvu kutoka kwa Mungu. Akafika kwenye eneo, kwenye kijiji, akakutana watu walikufa kitambo, mifupa ndio inaelea. Mungu akamwambia, wewe, hii mifupa inaweza ikaishi tena? Anamjaribu nabii wake. Kilichotokea?
Akasema, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Endelea.
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Endelea.
Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Endelea hadi 10.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, tabiri, utabirie upepo. Mwanadamu akauambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapulizie hawa waliokuwa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Unaona sasa bana, huyu ni Ezekieli, miujiza aliyoifanya, amefufua kijiji kizima.
Mamilioni ya watu waliokuwa sehemu hiyo walikufaga kitambo, lakini yeye anawafufua kwa sababu huku alisema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Mungu anamwambia atakavyofanya, akafanya na ikatendeka. Yesu hakufufua hawa watu, hakufufua hawa watu, lakini Ezekieli haitwi ni Mungu.
Okay.
Sasa tuache huyo.
Ndio.
Eliya alifufua. Soma sawa Wafalme wa Pili.
Okay.
Wafalme wa Pili
Wafalme wa Pili ngapi?
wa kwanza 17:22.
Sawa. Bwana akaisikia sauti ya Eliya na roho ya mtu ikamrudia akafufuka.
Unaona bana, Eliya naye amefufua.
Okay. Okay.
Sasa sikiliza 4:32 Wafalme wa kwanza.
Okay. Wafalme wa Pili. Okay.
4:34.
Sawa. 34 anasema akapanda juu ya kitanda akajilaza juu ya mtoto, akaweka kichwa chake juu ya kinywa chake na macho yake juu ya macho yake na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyoosha juu yake, mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto.
Endelea.
Kisha akarudi akatembea nyumbani huku na huko mara moja, akapanda akajinyoosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara saba, na mtoto akafumbua macho yake.
Huyo ni Elisha. Amefufua. Unasikia ndugu yangu? Amefufua. Lakini kufufua kwao kwenyewe huu hawakutegemea uwezo wao, uwezo wa kufufua hawana. Elisha alitegemea uwezo kutoka kwa Mungu. Eliya alitegemea uwezo kutoka kwa Mungu, ndo akapata kumfufua mtu. Yesu vile vile kwa kufufua mtu alitegemea uwezo kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kigezo cha Yesu kufufua hakiwezi kumfanya Yesu kuwa Mungu, kwa sababu manabii kama wote walifufua.
Okay.
Lakini wote walifufua kwa uwezo kutoka kwa Mungu. Labda pawepo ishara nyingine aliyoifanya Yesu ndio iwe kigezo cha Yesu kuwa Mungu. Hapana, kwanza hii ya kufufua.
Okay.
Sijui unasemaje?
Nataka sasa kwa maneno ya Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe alikiri kwa mdomo wake alipokuwa anajibu, hii ni Yohana 20 mstari wa 26. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwa ndani tena na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango ilikuwa imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wake utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Hapa ndo tunaposema Yesu alikuwa ni Mungu. Yaani hapa Tomaso aliposema Bwana wangu na Mungu wangu.
Bwana wangu na Mungu wangu, hamwambii Yesu.
Ndiyo. Okay.
Ni Tomaso anamshukuru Mungu wake kwa kuona kitendo alichokiona kwa Yesu.
Okay.
Si maana kwamba we Yesu ni Bwana wangu, we ni Mungu wangu. Alikuwa anakusudia ni Mungu aliyemtuma Yesu, akamshukuru kwa hilo.
Okay.
Kwa sababu aliona kitu cha ajabu, kumbe ni kweli, Mungu wangu, Bwana wangu, si Yesu. Sasa watu wanataka kupachika kwa Yesu, hicho kitu hakiwezekani.
Kuna maneno sasa ya wanafunzi wake. Tito 1, Tito wa kwanza mstari wa sura ya 2 mstari wa 13.
Naam.
Huu mstari umekuwa maarufu sana, unasema hivi: tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Andiko hilo linamtaja Yesu ni Mungu mkuu.
Okay.
Hilo mimi nakubali. Limemtaja Yesu ni Mungu mkuu. Lakini andiko zingine zote umetoa, hakuna kigezo cha Yesu kuitwa Mungu. Lakini andiko hili linamwita Yesu ni Mungu mkuu. Sio hilo tu, hata 9:4-5.
Okay.
9:5 hiyo Warumi.
9:5 inasema, na katika hao alitoka Kristo kwa njia ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Sio hilo tu ndio linamwita Yesu ni Mungu mkuu.
Amina.
Unaona bana? Na hiyo nayo inamuita ni Mungu.
Okay.
Hapo mimi nakubali kwamba hizi andiko zinamuita Yesu ni Mungu.
Okay.
Lakini sasa tukirudi nyuma sasa, nani kafanya hivyo?
Ndiyo.
Hapo sasa ndio kuna vitu.
Okay.
Unaona sasa? Inachotakiwa sasa ni mtu kufahamu huyu msemaji ni nani, kaambiwa na nani kitu kama hicho. Tatizo ndugu zetu huwa wanakurupuka, wanasomaga tu kwenye si unaona andiko hili, Yesu ni Mungu, na yeye anajenga imani yake hapo. Fikiria kwanza huyu msemaji ni nani? Kaambiwa na nani mpaka atamke hivyo? Paulo anasema 14:19 wa Korinto wa kwanza, katika kanisa nimesema mambo matano kwa akili zangu nipate kuwafundisha watu 1000 kwa lugha.
Ndiyo. Okay.
Paulo anapokuwa anazungumza kitu, anazungumza kitu kwa akili yake.
Sasa kwa akili ya mtu ndio Wakristo wajenge imani yao, wanaotegemea baada ya kufa kwao wataulizwa. Ujenge imani yako kwa fikra za mtu, kwa mawazo ya mtu, kwa akili ya mtu, na we useme hapa na mimi hapa ndiko ninakojengea maisha yangu ya kimungu kweli.
Okay.
Lakini sasa hili ni kuonesha kama huu ni uzushi alioufanya Paulo. Soma 14 Yohana 28.
14 Yohana 28.
Naam.
Sawa. 14 mstari wa 28 unasema, mlisikia ya kwamba mimi niliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
Naam. Ehe.
Kama mngalinipenda mngalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Naam. Sasa naenda kwa Baba. Haya, tumchukue Yesu ni Mungu. Akiwa Yesu ni Mungu, atakuwa na baba yake. Sasa swali, ndugu simulizi, Mungu ana baba yake?
Ndiyo.
Jamani, akiwa Mungu ana baba yake, huyu baba yake ataitwa nani? Sababu huyu mtoto ni Mungu. Ehe, babake naye ataitwa nani? Si unaona hapo kama ni vitu vya ajabu. Lakini huyo Mungu ambaye Yesu anasema ni baba yake, anasema ndiye Mungu mkuu na ndiye mwokozi wangu.
Okay.
Sasa ikiwa kule Paulo alisema Yesu ndiye Mungu mkuu, ikiwa Paulo alisema Yesu ndiye Mungu mkuu, lakini Yesu anasema hapana, Mungu mkuu ni baba yangu aliyenituma. Sasa hapa kuna kuwa confusion. Paulo anasema Yesu ndiye Mungu mkuu, Yesu anasema baba alimtuma ndiye Mungu mkuu. Sasa kwa mujibu wako wewe na imani yako, tukubali nani? Tumfate Paulo kwa hii neno Yesu ndiye Mungu mkuu, au tumfate Yesu kwa kuwa Mungu ndiye mkuu aliyemtuma? Niambie katika hawa wawili, kwa mujibu wako wewe unaonaje hapa? Utafata kule kwa Paulo au utafata huku kwa Yesu?
Yesu ndo zaidi.
Yesu Bwana. Kwa sababu 11:29 Mathayo, Yesu anasema mjifunze kwangu. Mathayo 28:20 Yesu anawaambia wanafunzi wake mfundishe kama nilivyowaambia. Yaani akitokea mtu anakuja kufundisha kinyume na kile nilichowaambia, huyo ni mwongo.
Okay.
Ukisoma Yohana 15:7-9 Yesu anasema kamateni amri zangu nilizowafundisha na ndio mtaonekana kuwa wanafunzi wangu.
Okay.
Lakini baadaye Paulo alitoa sababu ya kupachika kwamba Yesu ni Mungu, alitoa sababu yake.
Okay.
Sikiliza sababu za Paulo kusema Yesu ni Mungu.
Okay.
7:14 Warumi.
7:14 Warumi. Sawa. Mstari wa 14 anasema hivi, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi.
Naam. Aha. Unaona bana?
Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda.
Unaona? Unaona sasa Paulo anakuwa mwazi kabisa. Mimi ni mtu wa mwili, niko chini ya dhambi, ninalotaka kutenda silitendi, lakini lile ninalolichukia ndilo ninalolitenda. Mema anashindwa kutenda, mabaya. Sasa teremka na andiko hilo usikie vyombo.
Okay.
Lile ninalolichukia nisilolipenda ndilo ninalolitenda.
Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema, basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Naam. Ndio maana iko napachika vitu vya uongo.
Okay.
Dhambi ilikuwa ndani mwangu ndio inanipelekea kuzusha. Yesu anasema Mungu aliyemtuma ndiye mkuu, huku anasema hapana, Yesu ndiye Mungu mkuu. Anasema sio mimi jamani, wakati mwingine mnisamee, mniuie radhi. Ni ile dhambi inayoikaa ndani mwangu ndio inanipelekea mimi najikuta anafanya vitu vya ajabu ajabu. Sasa teremka usikie vitu.
Okay. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema siwezi.
Hapo sasa ametoa siri. Ndani mwangu mimi Paulo hamuikai jambo jema. Yaani hakuna neno la Mungu ambalo anaweza akatoa. Unaona bana? Huyu ni Paulo, halikai jambo jema. Bimaana kila analolitoa sio jema. Kila analoliongelea sio jema, sio uhaki. Si mwenyewe huyo anasema ndani ya nafsi yangu halikai jema, bali linaikaa libaya tu.
Ndiyo.
Kwa hiyo anapozungumza Yesu ndiye Mungu mkubwa, sio jema, ni kuzua. Alikuwa na malengo ya kutaka kupoteza watu watoke kwenye itikadi aliyowaachia Bwana Yesu. Lakini Mayahudi walimgundua, walimwambiaje? Matendo 18.
Matendo 18.
12.
Sawa. Matendo 18:12 anasema hivi: hata Galio alipokuwa mtawala wa Akaya, Mayahudi wakamwinulia Paulo kwa nia moja, wakamwinukia Paulo kwa nia moja, wakamleta mbele ya kiti cha hukumu, wakisema, mtu huyu huwashawishi watu ili wamwabudu Mungu kinyume cha sheria.
Unaona sasa hapo wamemgundua kwamba mtu huyu anakuja kutuletea itikadi tofauti na itikadi ya Mungu wa kweli, ili kuambia watu wamwabudu Mungu kwa Mungu mwingine kinyume cha sheria, kama sheria ilivyoamrisha Mungu wa kweli aabudiwe. Kwa hiyo hakuna kigezo cha kumfanya Yesu kuwa Mungu, hakuna. Ishara zote alizokuwa anazifanya Bwana Yesu zote haikukuwa uwezo wake, ilikuwa ni uwezo wa Mungu.
Okay.
Kama utaniruhusu ndugu simulizi, nikupe ishara zote alizozifanya Yesu zote, na nikupe wengine walizozifanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapo mi najua nitakuwa kabisa nimekata kaptula. Hapo nitakuwa nimetoa mzizi wa fitina. Isije ikadaiwa Yesu alifanya hivi, hakuna nabii aliyefanya. Yesu alifanya hivi, hakuna nabii aliyefanya. Nataka nipige nitoe mzizi wa fitina, nikate mzizi wa fitina hapa, isikuwepo mtu atadai kwamba Yesu ni Mungu kwa sababu ya ishara ya vile alivyovifanya. Sijui kama muda utaniruhusu au wewe utaniruhusu niweze kutoa moja baada ya kingine.
Zitakuwa nyingi sana.
Zitakuwa nyingi, lakini nitazisema tu bila kuzisoma, ila watu watapata muda wa wenyewe kwenda kujisomea.
Ndiyo. Sawa. Sawa.
Tunapata kitu cha kwanza, tunakubali sisi Waislamu kama kweli Yesu ni nabii mtakatifu wa Mungu na maneno aliyokuwa anasema ni maneno kutoka kwa Mungu, lakini sasa walimzulia vitu ambavyo yeye hajui.
Ndiyo. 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 Okay.
Na tunajua ishara alizokuwa anazifanya nyingi sana ambazo hata Wakristo hawajui. Yesu alisema akiwa na siku 6, lakini Wakristo hilo hawalijui.
Okay.
Alifanya ishara za ajabu ajabu Yesu ambazo Wakristo hawajui, hazikuandikwa kwenye Biblia. Ndio maana ukisoma 20:25 Yohani inasema kuna mambo mengi aliyoyafanya Yesu haikuandikwa, ikiwa na maana kwamba Injili ni kitabu kidogo, haikuongea vyote. Na ilifanyika hivyo ikawa ni mpango wa Mungu kwamba kuna kitabu sasa kitakachokuja kitasema vyote. Ndio maana Wakorinto wa kwanza 13:9-11 inasema sisi vitu vyetu viko vidogo vidogo, ni sehemu, na unabii wetu ni sehemu, lakini kuna kile kilichokuwa kamili.
Okay.
Imelengwa ni Qur'ani.
Okay.
Unaona, tunakubali hilo kwa Yesu. Sasa Yesu mwenyewe alifanya miujiza, na miujiza aliyoifanya Bwana Yesu tunakubali kaifanya, lakini kila alilolifanya kulipatikana walioifanya.
Okay.
Na zaidi ya hiyo, mfano Yesu tumempata kwamba aliponya magonjwa ya tofauti tofauti, lakini vile vile tukienda katika Wafalme wa Pili 2:19-22, Eliya naye kafanya hivyo.
Ndiyo. Okay.
Elisha naye aliponya wagonjwa.
Okay.
Yesu kaponya, Elisha naye aliponya kwa uwezo na ishara za ajabu alizokuwa anafanya. Tukienda katika jambo la pili, Yesu mwenyewe aliponya wenye ukoma, lakini Elisha katika Wafalme wa Pili 5:3-7 na 10:14 alimponya mtu mwenye ukoma. Sio hilo tu, Yesu aliponya watu wenye kipofu. Vile vile Elisha alimponya mtu aliyekuwa kipofu. Wafalme wa Pili 6:17 na kuruka 20.
Okay.
Sio hilo tu, juu ya kutembea juu ya maji, Yesu alitembea juu ya maji, lakini vile vile Musa hakutembea juu ya maji, lakini alipasua maji. 14:22 Kutoka. Kama Musa alitembea juu ya maji, kama Musa alipasua maji, atashindwa kutembea juu ya maji?
Inawezekana kwa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Mungu.
Inawezekana kwa Mwenyezi Mungu. Yesu alitembea juu ya maji, lakini hakupasua maji. Lakini Musa alipasua maji, hakutembea juu ya maji. Ni ishara kama ile ile. Tuache hilo. Yesu hata Elisha katika Wafalme wa Pili 2:13-14 naye alipasua maji kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kama Musa alivyofanya. Vile vile Yesu alilisha watu mikate na samaki 5, wakawa wengi na ikawatosheleza watu wengi karibu 5,000. Hata Elisha vile vile Wafalme wa Pili 4:39 mpaka 44 alifanya chakula kikawa kingi kikawaenea watu wote waliokuwa hapo, na japo kilikuwa kidogo. Ishara aliyoifanya Yesu hata Elisha naye kaifanya. Sio maajabu wala sio kigezo cha kumfanya Yesu kuwa ni Mungu eti kwa sababu watu wengi wameshiba chakula kidogo. Hata nabii Elisha alifanya hivyo hivyo, chakula kidogo kikawatosheleza watu wengi. Haya, vile vile hata Elisha mafuta yalikuwa ni madogo,
Okay.
lakini akayafanya kuwa mengi yakatosheleza karibu kijiji kizima. Kuyafanya kuwa mengi ni kwa ajabu na kwa ishara, kwa miujiza, lakini akaifanya ikawa mengi. Vile vile Eliya alifanya unga uliokuwa mdogo kwenye kikombe Lakini ukawa ni unga mwingi ukatosheleza kijiji kizima.
Okay.
Kile kile alichokifanya Yesu na Eliya amekifanya. Sio hilo tu, Yesu alitabiri na yakatimia. Hata Elisha naye alitabiri yakatimia. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili 4:16 17. Na hapa kwenye Eliya naye alifanya unga kuwa mwingi ni Wafalme wa Pili wa kwanza 17:8 mpaka 16. Na kutabiri alikotabiri Yesu, hata Elisha naye Eliya alitabiri katika Wafalme wa kwanza wa Pili 4:16 17 na ikatimia. Yaani ishara ile ile aliyoifanya Yesu ya miujiza hata Eliya aliifanya. Aya, Elisha vile vile alifanya kitu ambacho hata Yesu hakukifanya.
Okay.
Elisha alitoa sumu iliyokuwa inawekwa kwenye chakula na kwenye maji, lakini kwa uwezo wa Elisha na nguvu ambazo Mungu alimpa, alitoa ile sumu na watu wakatumia na hakuna aliyekufa na wote wakapona. Ukisoma katika Wafalme wa Pili 4:40 mpaka 41.
Okay.
Sumu ilitoka, alafu vitu vya ajabu, watu walikuwa wamekufa wakawa hawafi tena. Ni ishara alizozifanya Elisha, lakini Yesu hakuzifanya. Sio hilo tu, Eliya alinyeshesha mvua. Yesu alinyeshesha mvua?
Hapana.
Hakunyeshesha mvua, lakini hatujasema kwamba Yesu angelitaka mvua inyesha haingenyesha. Ingelinyesha kwa sababu aliweza kutembea juu ya bahari. Akitaka kunyesha mvua atanyeshesha. Vile vile Eliya, Yakobo 5:17, alinyeshesha mvua. Kama alinyeshesha mvua, akitaka kutembea juu ya bahari atashindwa?
Anaweza.
Anaweza. Sio hilo tu, Eliya alilishwa na ndege.
Okay.
Yesu alilishwa na malaika. Elisha alilishwa na ndege. Ndege wakamletea chakula Elisha. Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza 17:2 mpaka 6. Sawa. Yesu alitoa mapepo.
Okay.
Lakini 17:20 Mathayo, Yesu anasema ni kila mtu mwenye kuwa na imani atamtoa pepo na atafanya miujiza mingine hata yenyewe mimi sikufanya. Hii inategemewa kipawa cha imani.
Okay.
Si kwamba huyu mtu anakuwa ni ajabu mwingine hawezi fanya. La. Mimi natoa pepo.
Okay.
Mimi natoa pepo, aina yoyote ya pepo naitoa.
Okay.
Ni kisomo tu basi. Kisomo tu kinatosha pepo. Inategemea na imani ya mtu. Unasikia ndugu yangu? Sasa nikija katika hali ya kumalizia, kuna wanyama hapa walijitokeza wakamtetea.
Ndio. Ndio.
Kuna watu walikuwa wanaenda kumtania, watoto walikuwa wanamtania Elisha,
Ndio.
wakamtukana Elisha. Lakini kukatokea wanyama porini wakamtetea Elisha, wakasambaratisha wale watoto na wakawaharibu.
Okay.
Hiyo ishara wakawaua, haikutokea kwa Yesu.
Wakawaua.
Hiyo ni miujiza iliyotokea kwa manabii ambayo haikutokea kwa Yesu. Unasikia ndugu yangu? Haya ni katika Wafalme wa Pili 2:23-24. Kuna mtu Yesu aliponya mtu aliyekuwa kiwete.
Okay.
Yesu akamponya.
Ndio.
Vile vile Elisha naye nabii wa Mungu alimponya mtu ambaye alikuwa mkono hana, akachukua mkono akauingiza nafasi yake, mkono ukawa sawa.
Okay.
Iko katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 13:3 mpaka 6. Yoshua vile vile alisimamisha jua.
Okay.
Yesu hakusimamisha jua. Lakini Yesu angelitaka kusimamisha jua, angesimamisha. Aliweza vingine, hii itamshinda.
Anaweza.
Vile vile Yoshua alisimamisha jua. Angelitaka afufue mtu atashindwa.
Hapana.
Angelitaka atembee juu ya maji atashindwa.
Hapana.
Angelitaka kumponya kipofu atashindwa.
Hapana.
Kwa hiyo manabii wote walifanya ishara za ajabu ajabu ambazo mwingine hakufanya. Na kuna zingine walikuwa wanafanya zinafanana, na kuna zingine walikuwa wanafanya manabii zinatofautiana, lakini kila mtu alikuwa anafanya miujiza kwa namna yake. Siku nyingine utapenda tufanye miujiza ya Bwana Mtume Muhammad.
Sawa.
Hakuna aliyempita Mtume Muhammad miujiza. Miujiza ya Mtume Muhammad ilikuwa ni kibao, lakini sio mada yetu leo.
Sawa.
Kwa hiyo manabii wote walifanya miujiza, lakini haikukuwa kwa nguvu zao, ilikuwa ni nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Vile vile nikisoma hapa katika kutuliza Yesu, kuna wakati bahari ilichafuka mpaka ikaonekana inaweza ikazamisha, lakini Yesu alikemea bahari ikatulia.
Ndio. Ndio.
Hata Elisha naye vile vile. Tukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili 2:19-22, Eliya alituliza maji, ilichafuka mpaka ikaonekana walipokuwa wanatumia yale maji, wakati ilipochafuka kila mwenye anatumia anakufa, Lakini Eliya alituliza maji, maji ikawa sawa, ikatulia, watu wenye kuvuka wanavuka, watu wenye kwenda kwa mitumbu wanakwenda, na watu wenye kunywa wanakunywa. Ikawa sababu na usalama wa wananchi. Katuliza Nabii Eliya.
Okay.
Kwa hiyo hakuna alichokifanya Yesu cha ajabu ikawa ni kigezo cha kumfanya yeye ni Mungu. Kama itakuwa ni hivyo, manabii wote wataitwa ni Mungu, kwa sababu ishara hizo wanabii walivifanya, na kuna vingi walivyovifanya ambavyo Yesu hakufanya, na kuna kile alichokifanya ambacho nabii fulani hakufanya. Sio ajabu. Lakini kwa kumalizia, tusomee hiyo andiko, Zaburi 72:18. Hiyo lazima uisome.
Sawa. Zaburi 72:18 anasema, na ahimidiwe Bwana Mungu wangu, ahimidiwe Bwana Mungu, Mungu wa Israeli, atendaye miujiza yeye peke yake.
Unaona bana? Kwa hiyo Mungu wa Israeli ndiye mtendaji wa miujiza yeye peke yake. Huyo Mungu anayetenda miujiza yeye peke yake ndiye aliyemwezesha Yesu kufanya miujiza. 2:22 Matendo ya Mitume.
2:22 Matendo ya Mitume.
Naam.
Sawa. 22 anasema, enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama nyinyi wenyewe mnavyojua.
Unasikia andiko hilo?
Okay.
Andiko hilo linasema Yesu alifanya miujiza, lakini ni Mungu ndiye aliyefanya hiyo miujiza kwa mkono wa Yesu. Maana yake kila alichokifanya Yesu haikukuwa yeye kama yeye, uwezo huo Yesu alikuwa hana, lakini Mungu ndiye aliyekuwa anamwezesha Yesu anafanya miujiza. Wakristo walitizame hilo, wasiikali tu kusema huyu mtu ajui, huyu mtu haamini, Kesedee mbovu, hoja hazijui, kadha wa kadha. Wasiikalie hivyo, waache ushabiki, waangalie kitu cha hakika na ukweli wake. Hapa hatuko katika mambo ya fanatism, maanake hatuko katika mambo ya ushabiki. Hapa tunaongelea kitu kinachoandikwa, kwa sababu haya ni maneno ya Mungu. Nitaulizwa mimi ikiwa nimewadanganya watu, ikiwa nimewapotosha watu, nitaulizwa mimi na Mungu, na kwangu itakuwa ni hasara. Kwa hiyo sisi kama Waislamu tunapohubiri huwa tunahubiri na huku tunaokopa tusiji kuzua kitu ambacho Mungu hakusema. Lakini hiki tunachokiongea hatuzui kwa sababu kinaandikwa hivyo gisi ilivyo. Hatuna jazba. Kitabu kinasema miujiza aliyoifanya Yesu ni Mungu ndio alikuwa akifanya kumkono wake. Lakini Yesu kama yeye uwezo huo hana. 5:30 Yohana, sikiliza Yesu anavyoongea.
5:30 Yohana. Mstari wa 30 anasema hivi, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenituma.
Hapo Yesu amemaliza. Mimi sina uwezo, siwezi, akiwa na maana kwamba uwezo Yesu hana. Yesu kama yeye hana uwezo wowote. Nashangaa kuna watu wako na mwabudu Yesu. Subhanallah. Hawa watu jamani, anaacha tu vitu vya ajabu, anaenda kabisa kwa Yesu, anaenda kumwabudu Yesu. Unaanzeje kwenda kumwabudu Yesu? Yesu mwenyewe anakuambia mimi sina uwezo, bali Mungu akiniwezesha ndo nafanya. Hilo linaonesha nini? Sikiliza tena Luka 11:20.
Luka 11:20. Mstari wa 20 anasema Luka 11, lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajia.
Hapo Yesu ndo amemalizia.
Okay.
Alafu utaandaa Mathayo 13. Yesu hapo amemalizia, ikiwa mimi ninachokifanya ninakifanya kwa mkono, kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu nimewajia. Tubuni mbele wakati, kwa sababu ninachokifanya ni kwa uwezo wa Mungu, ni kwa mamlaka ya Mungu, sio mimi. Msinioni mimi, muone uwezo wa Mungu. Kwa hiyo alichokifanya Yesu alikifanya kwa uwezo wa Mungu. Ndugu simulizi, kwa kumalizia, ninaacha swali.
Ndiyo.
Ikiwa Yesu ni Mungu, tukubaliane na ndugu zetu na mapasta, waalimu na itikadi zao. Yesu ni Mungu, sawa. Sasa 13:57 Mathayo.
Sawa. Mstari wa 57 anasema 53, ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo alitoka kaenda zake.
Anza 53.
Alipofika mji wa kwao akawafundisha katika sinagogi lao. Hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii?
Huyu si mwana wa seremala, mamaye si yeye aitwaye Mariam, na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda, na dada zake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote?
Inatosha.
Ndiyo.
Tunampata Yesu ameenda kwenye mji wake aliozaliwa.
Ndiyo.
Sawa. Walivyovisikia na visema, watu wakaona ni vitu vya ajabu kabisa vinavyofanana kabisa vya kimungu, na miujiza iliyoifanya iliwashangaza watu.
Na miujiza.
Sasa kwenye mji wake wanamjua, amekomaa na marafiki zake, amekomaa na wajirani wake na dada zake.
Ndiyo. Na dada zake
Sasa tunampata hapa Bwana Yesu baada ya kuzaliwa na Mariamu, alikuwa na wadogo zake wanne. Wataja wadogo zake, kila mtu aweze kuwasikia pale pale kwa 13:56
wapo hapa. Okay. Na dada zake wote wapo hapa. Basi
anza 55.
huyu si mwana wa seremala, mamaye si yeye aitwaye Mariam, na ndugu zake si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda?
Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda, hao ni wadogo zake na Yesu. Mkubwa wao ni nani? Yesu. Sasa hawa wakubwa zake watamuitaje Yesu?
Kaka.
Watamuita kaka. Hivi Mungu unaweza kumuita kaka? Sio hilo tu, tunapata na umbu zake, manake wadada zake na Yesu walikuwepo, lakini hawakutajwa majina. Sasa hawa waliobahatika kuoa hawa wadada yake na Yesu watamuita Yesu nani?
Shemeji.
Watamuita Mungu au watamuita shemeji?
Shemeji.
Basi kawaulize ndugu zetu wa Kristo wapate majibu. Salamu alaikum.
Kama tumeacha yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.